Nataka niwahakikishie tumekamilisha kujenga fish landing site ya Mnarani ambayo imegharimu 275 million. Imejengwa, imekamilika, ndio wavuvi wapate facility hapa Mnarani, Kilifi County. Tumetoa grants kwa beach management unit ya 983 million shillings ambayo imesaidia projects 267 Kilifi County alone. Tumenunua mashua ndogo ndogo, mashua 10 for onshore fishing ambazo zinatumika na wavuvi hapa Kilifi. Na saa hii tumeenda kununua ile mashua kubwa ya deep sea fishing ambayo itakuwa tatu kwa gharama ya milioni 300 hapa Kilifi. Kwa hivyo mambo ya uvuvi tumeweka kipaumbele. Tumepeana grants 983 million to beach management units za Kilifi. Tumejenga Mnarani fish landing site 275 million. Tumenunua mashua ndogo 272 million, mashua 10, na tunaenda kununua mashua kubwa tatu ya deep sea fishing at a cost of 300 million. Jambo la mwisho, kuna watu wanazurura Kenya hii wakiangaisha wananchi na maneno ya ukabila na maneno ya kukejeli wengine. Na mimi nataka niseme hivi, ukituona hapa watu ambao ni watu wa serikali hii ya William Ruto, ukituona hapa, tumekuja hapa barabara, maji, stima, uvuvi, mambo ya maendeleo. Wale wengine ukiwaona hapa ni mambo ya one term, ni mambo ya Kasongo, ni mambo ya sijui ukabila. We are very clear in our mind. Kenya will be changed, not by empty politics, but the politics of development. Na sisi ndio tunasema William Ruto aendelee, na sisi zote tuendelee. Mimi nawaomba hawa ndugu zangu tufanye siasa zetu kwa amani, na mimi nataka nihakikishie nyinyi UDA and ODM will continue working together into the future because we have been brought together by our leaders. Na wale watakosa viti wakuja tuwatafutie viti serikalini. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Kwa hivyo there is no problem, tufanye kazi pamoja. Thank you, Governor Mung'aro, for hosting us. Thank you, Mheshimiwa Tungule. Thank you, my brothers from the UDA party, Secretary General Omar, Aisha Jumwa na hiyo timu yetu iko pale. Mimi nawatambua, natambua broad-based administration because we are brothers and sisters, we are working together.